Okay guys, leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo inakwenda kukuletea kitu kizuri, nakwenda kukuletea kitu ambacho kitakupa faida, kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kufanikisha beti zako kuwini kila siku, aidha hata mara tatu kwa wiki au mara nne kwa wiki. Yani katika wiki unaweza ukakosa siku moja au siku mbili. It is very easy guys. Sasa kitu ambacho pekee ambacho utataka kujua, mimi leo nakwenda kukuelekeza kuhusiana na kitu kinachoitwa multi score. Multi score ni correct score, lakini correct score ile unakwenda kuitabiri kwa machaguzi matatu, unakwenda kuitabiri kwa machaguzi matatu, yani maana yake 1-0, 2-0 au 3-0. Hii ninakwenda kuonyesha kuhusiana na win to nil. Hii inaitwa win to nil, yani kwamba anashinda mmoja tu, mwingine hapati goli. Yani ndio ninayekwenda kukufundisha leo hii, ili basi wewe mwenyewe ukapate kutabiri binafsi wewe mwenyewe, ukafanya analysis wewe mwenyewe na tikiti zako zikawini kila siku. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya KRS Media, basi ninaomba uweze kusubscribe hayo maandishi ya subscribe na uweze kugusa hiyo alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification au content mpya nitakayokuwa na posti, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Guys, kwanza nataka nikupe mfumo mmoja ambao utakusaidia wewe kuweza kutabiri au kuweza kupata urahisi wa kuitambua mechi ambayo huwa inashinda 1-0, 2-0, 3-0, yani 1-0, 2-0, 3-0. Kwanza nitakupa muongozo ili uweze kujua high probability ya mtu anayecheza naye kuto kupata matokeo na matokeo yakapatikana upande mmoja. Hicho ndio kitu ambacho nakwenda kwanza kukuonyesha sasa hivi. Guys, kwanza kabisa utambua au acha nikuonyeshe mechi moja hapa. Okay, acha nikuonyeshe mechi hii ya Arsenal na Oxford. Kama tunavyoona pointi zake, tunaona kama zilivyo hapa. Pointi zake 1-18, 13 kwa 50. It means that kwamba hii pointi 1 ya 18, ukitaka kupata kwanza uhakika wa mtu kushinda moja kwa moja kwa 98%, hakikisha kwa mfano kama hapa huyu Arsenal awe na pointi kuanzia 1 ya 30 kushuka chini. Kwa hiyo hii pointi ni chini ya 1 ya 30, chini ya 1 ya 30 aliyepewa Arsenal. Maana yake ni kwamba Arsenal hii mechi anashinda, lakini je, sasa anashinda ngapi? Ndo swali ambalo tunakwenda kujiuliza. Na je, katika hayo machaguzi matatu tutapata ngapi, ngapi na ngapi? Hapa ndo kitu ambacho tunakwenda kujiuliza. Lakini pia kwa nini wa ugenini hawezi kupata goli? Wa ugenini hawezi kupata goli kwa sababu pointi aliyepewa ni pointi kubwa, 13 ya 50. Maana yake uwezekano wa kupata goli kwenye hii mechi ni 5%, yani kushuka chini, kuanzia 5% kushuka chini, maana yake ni 5%, 3, 2 mpaka 1. Maana yake uwezekano huo hana, kutokana na pressure ya hii mechi hawezi hicho kitu. Sasa tunakuja moja kwa moja hii timu tunaifungua. Hakikisha unanisikiliza kwa umakini ili ujue nini unafanya ili tuweze kufanikisha. Kitu cha kwanza kabisa tunakuja hii sehemu ambayo ya goals. Kwa nini tunakwenda kwenye goals? Tunakwenda kwenye goals kwa sababu goals ndiyo correct score. Goals ndiyo multi score. Goals Ndiyo inayotuonyesha kwamba hii mechi itakuwa na wingi wa magoli au uchache wa magoli. Hicho kitu ambacho nakwenda kukuonyesha. Kwanza tunaona hii mechi nzima kupatikana goli tatu na kuendelea ina pointi ya 1 ya 37. Maana yake ni nini? Ina high probability ya kuweza kutokea goli tatu na kuendelea, kwa sababu chini ya goli tatu kuanzia goli mbili, hii hapa ina tatu. Hii pointi ni kubwa sana katika kutoa goli tatu kwenye hii mechi. Maana yake ni kwamba hii mechi itakwenda kutoa goli tatu. Hiyo la kwanza. Tunakuja sehemu huku juu imeandikwa goals. Hii hapa ndo tunafanya analysis hapo step by step. Unatakiwa uangalie hizo njia zote uzitazame kwenye hiyo mechi unayoifanyia uchambuzi. Tukija kwenye goals tunaangalia pa each team, yani kila timu ya nyumbani na ya ugenini uwezekano wa kupata goli katika full time. Tunaona hapa home team ana point ya 1 ya 83 kama akipata goli moja. Tunaona hii kama akipata goli moja over 0.5 ina 1 ya 83. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, 1 ya 83 ni pointi kubwa sana kwa kupata goli moja mtu, ni kubwa sana kwa sababu hii mechi hata kuja kupata goli huyu Oxford United kwa sababu zifuatazo. Ili goli moja lipatikane goli moja katika pointi ya kila timu, ni lazima pointi ianzie 1 ya 30 kushuka chini. Maana yake hiyo inakuwa high probability ya yeye kuweza kuscore goli, ni lazima. Kwa hiyo hii home hana nafasi ya kupata goli kulingana kwenye mechi hii. Sasa tunashuka chini, tunaangalia wa away ambaye ndiyo Arsenal. Sisi ndiyo tunakwenda kumwangalia sasa anaweza kupata magoli mangapi. Tunaona hapa goli mbili ana 1 ya 21. Maana yake ni nini? Goli mbili kupata kwenye mechi Arsenal, it is high probability, ana chansi kubwa sana ya kuweza kupata goli mbili kwenye hii mechi. Ana chansi kubwa sana ya kuweza kupata goli mbili kwenye hii mechi, na chini ya goli moja kuna tatu. Maanake ni odds hii ni kubwa mno, ni kubwa mno kwa yeye kupata goli moja kushuka chini kwenye hii mechi dakika 90. Sasa tunasema hivi, tunaona hapa goli tatu kuna 1 ya 67 na chini ya goli tatu kuna 2 ya 05. Maana yake ni nini? Kwamba ukiona pointi ipo chini basi ujue ina probability kubwa ya kuweza kutokea. Sasa goli tatu, ili zipatikane goli tatu kwenye mechi full time, lazima pointi ianzie 1 ya 70 kushuka chini, 1 ya 70 kushuka chini. Na tunaona hapa Arsenal kupata goli tatu ana 1 ya 67. Nini maana yake? Kwamba Arsenal ana uwezo wa kupata goli tatu kwenye hii mechi. Ana uwezo wa kupata goli tatu kwenye hii mechi. Sasa kama ana uwezo wa kupata goli tatu kwenye hii mechi, na tumepata jibu kwamba kule wa nyumbani hana uwezo wa kupata goli, maana yake Arsenal correct score anaweza kashinda 3-0. Maana yake 3-0. 3-0. Sasa tunawezaje kuthibitisha tena kwa hili? Tunakuja sehemu imeandikwa main hapa katikati, ni pembeni tu kidogo ya goals, main. Tunakuja kwenye correct score, huku kote tunakwenda kuthibitisha kwenye correct score. Tumeona bila bila ina 30. Tunakuja tunaona 2 bila ina 6 ya 90. Maana yake nini? Hii 2 bila ndo pointi ambayo chini kuliko zote hapa. Maana yake hii mechi anakwenda kushinda 2 bila, strategy yetu inavyotuambia. Lakini 1-0 ina 10, tunaona hapo mbele ina 10. Maana yake ni nini? 1-0 hii mechi kutokea ni ngumu sana, lazima tu atashinda juu ya moja, maana yake ni 2-0 au 3-0, kwa sababu 3-0 ni pointi ambayo ni ya pili kutoka 6 ya 90, ni pointi ya pili kutoka 6 ya 90, ni pointi ya pili. Kwa ina maana yake hii mechi inakwenda kutoa 2-0 au 3-0, 2-0 au 3-0. Lakini pia inategemea na timu inayocheza nyumbani. Kutokana na pressure ya hii timu, anaweza akapush mashambulizi kwa nguvu, matokeo yake wa nyumbani mmojawapo akapata kadi nyekundu, maana yake tayari hii mechi itahama kwenye matokeo, na nitakuonyesha itahamaje kwenye matokeo hii mechi endapo ikitokea kuna kadi nyekundu timu ya nyumbani itahamaje, na kwenda kukuonyesha. Sasa hapo tushapata 1-0, tushapata 2-0, tumepata 3-0. Sasa twende kwenye ile lengo letu sasa la kutabiri multi scores. Tunakwenda sasa kwenye machaguzi yetu yale matatu. Tunakwenda kwenye machaguzi yetu yale matatu na kwenda kukuonyesha ile sasa ya kutabiri multi scores. Tuta kwenye all kama hivi, tunakwenda sasa kwenye kutabiri ile multi score. Hii inapatikana chini, kwa hiyo utashuka chini kabisa, inapatikana chini kabisa, chini. Ukienda unakutana nayo. Kuna option nyingi hapo, lakini utakuta hiyo ipo multi score. Okay guys, nakwenda kukuelekeza kitu ambacho kitakusaidia sana, yani kitakusaidia sana katika kufanya analysis ya mechi zako, itakusaidia sana sana sana. Iko chini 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 chini. Okay, hapa kama tunavyoona hapa kuna multi goals, kuna home multi goals, kuna away multi goals, kuna multi score. Sasa sisi tunakwenda kutumia multi score hii hapa, multi score. Guys, tunavyoona multi score hii hapa, ambayo ndio sisi tunatakiwa tuibeti ni hii hapa, hii 1-0, 2-0, 3-0. Angalia point ina 2 ya 80. Maana yake ni nini? Ina high probability ya kuweza kutokea 1-0, 2-0 au 3-0. Ikitokea 1-0 tiketi yako imewini. Ikitokea 2-0 tiketi yako imewini. Ikitokea 3-0 tiketi yako imewini. Sasa inategemea kutokana na mashambulizi ambayo timu imefanya kwa huyu wa nyumbani, inaweza ikatokea hata goli 4 ikapatikana kwenye hii mechi endapo wa nyumbani amepata kadi nyekundu mmojawapo, manake itakuja kutoka odds 5, kwa sababu odds 5 ya 40 ni odds favorite tunasema yani kwa kulingana na fomu aliyokuwa nayo huyu wa ugenini. Manake fomu ya huyu wa ugenini ni kubwa sana na huyu wa nyumbani fomu yake ni ndogo. Kwa hiyo atakapo push mashambulizi, kwa hiyo kutakuwa kuna mipira mingi ya kublock na fouls nyingi. Kwa hiyo maana zile foul inaweza ikatokea mojawapo ikatokea kadi nyekundu, basi matokeo yatabadilika kutoka kwenye 1-0, 2-0, 3-0 mpaka 4-0, 5-0 mpaka 6-0. Kwa hiyo ina maana endapo ikitokea mpira umedunda kwa staili hiyo, manake matokeo yatakuwa ni haya. Kwa hiyo cha kukushauri mimi utakachokifanya, tiketi yako ya kwanza utaweka hii 1-0 mpaka 3-0. Tiketi yako ya pili utaweka 4-0 mpaka 6-0. Hii itakusaidia sana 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 sana, kwa sababu kutokana na pressure hiyo mechi, basi mambo yatakwenda burudani kabisa. Na ukizichagua hizi zote kama zilivyo, ukiweka kwenye tiketi yako hapa, itakuonyesha kwamba unatakiwa ulipie mara mbili. Maanake utalipia mara mbili, tiketi ya kwanza na tiketi ya pili, unakuwa umeichagua kwa mara moja yote. It is very simple. Yani kama unataka kurahisisha mambo kwamba usipite pite sana kwenye hizi nini, basi hapo unakwenda kutoa moja kwa moja, inakaa katika single single, zote zinakubali. Kwa hiyo hii tayari inakuwa ni mojawapo ya kitu cha kuweza wewe kukutengenezea nini nzuri. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya KRS Media, basi naomba uweze kusubscribe hayo maandishi na uweze kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification au content mpya nitakayokuwa na posti, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Thank you.